Na kwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na story ambayo nimetoka kuletea kwamba bwana rasmi mwanaume ambaye anatoka na Esma Platnumz ameweza kupatikana rasmi. Mwanaume ambaye anatoka na Esma Platnumz, wafukunyuku wa mambo wameweza kumleta. Na sasa hivi hapa bwana kuna video mbalimbali ambazo pia zinaonesha Esma Platnumz akiwa na huyu mwanaume wakiwa katika mahaba mazito, kwa sababu kuna watu ambao hawaamini baada ya kuwaletea ile picha zile picha mbalimbali za huyu Jembe One, mwanaume ambaye anatoka na Esma Platnumz Makonde huyo, lakini anakuambia Esma kwamba ni Makonde mwenye sifa tofauti za Kimakonde. Ni mwanaume mrefu alafu pia ana dimples, ambapo wa Makonde wengi hawako hivyo. Makonde wengi wafupi na hawana madimpo. Kwa hiyo Esma yeye maana yake ni ameokota dodo kwenye mpera. So kuna video zingine tena ambazo zimeweza kupostiwa Esma akiwa katika mahaba mazito na huyu mume wake. Unaona bwana, video hapa mbalimbali hapa naona walikuwa sijui kwenye Range Rover, sijui alikuwa kwenye nini, lakini kwenye mchuma mmoja hivi makini. Esma akiwa na huyu mwanaume wake. Unaona bwana, amekaa single by the way muda mrefu sana, takriban mwaka mzima na kitu toka maachano na Msizi wa zamani sana. Amekaa single mdada huyu, nadhani alikuwa anataka kupata mtu ambaye ni sahihi katika maisha yake, ambaye kwa namna moja au nyingine kumuumiza itakuwa ni kazi, kwa sababu labda chunguze kwanza amuone kama ni mtu sahihi na nini. Nadhani approach nyingi sana zilimfuata mwanadada Esma Platnumz, lakini alikuwa anazitolea nje kwa sababu anataka mtu ambaye ni sahihi, asije akaingia tena kwenye ndoa watu wakatoa pesa zao, kina Diamond Platnumz wakamwaga vibunda vyao, Mama Dangote akatoa mashamba yake, majumba yake na nini, lakini mwisho wa siku baada ya siku mbili tatu kuja tena kushangaa vipigo vimeanza ndani ya nyumba na kuachana. Unaona bwana, so hicho kitu nadhani Esma Platnumz alikiconsider sana, ndio maana alichukua muda mrefu kumtambulisha huyu mwanaume wake rasmi kwa jamii. Unaona bwana, so sasa hivi kuna video mbalimbali ambazo zimeanza kupostiwa Esma akiwa na huyu mume wake na nini. Mapenzi ni teletele, mapenzi ni ya moto, mapenzi ni ya kutosha kabisa kwao. Ambapo yakaja akasema he, nyie kumbe huyu kaka ndo anatoka na Esma, kaa aibu naona mie jamani, si mume wa mtu huyo. Unaona bwana, so watu wameanza kuibua hivyo na lakini pia kuna sehemu pia nimeona wanasema watu kwamba huyu bwana Jembe One ni mume wa mtu, Esma inakuaje na nini. By the way, kama ni Muislamu manake Esma anaingia ni kawaida kama ni Muislamu, kwa manake anaruhusiwa wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Unaona bwana, mpaka wanne. Kwa hiyo manake fresh tu kwa hata kama ni mume wa mtu, lakini kama ni Muislamu dini yake inaruhusu, fresh kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Rashidi, jamani, familia umetelekeza, mkeo anakulilia. Shamjua na jina. Wametoka kwenye Jembe One, wanasema ni Rashidi. Rashidi jamani, familia yako inakulilia, familia yako unatelekeza, unaenda kwa Esma Platnumz. Mambo mazito atanikwa. Wanasema kwamba wewe tupe tu picha, caption tutaweka sisi, na hakuna mtu ambaye yuko hapa Tanzania watu hawamfahamu. Wanajua mpaka uvunguni mwako, kitanda anacholalia na kila kitu. Kwa sababu sivyo wanakuambia kwamba utandawazi ni kama vile dunia tumeiweka kwenye kijiji, au sio? Ya, mtu unapokuwa na smartphone maana yake ni kwamba unafahamu kila kitu kuhusiana na kila mtu, ili mradi tu pia na yule mtu na yeye pia awe ni binadamu wa kawaida na anachanganyikana na watu, basi imeisha hiyo. Unaona bwana. So huyu hapa wanasema Rashidi, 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 why umetelekeza familia? Why umeacha familia yako? Watoto wanakulilia, mke anakulilia, umeenda kwa Esma Platnumz. Hii story inafanana na ile ya Shamsa Ford, ile ya Shamsa Ford pamoja na yule mwigizaji yule, nimemsahau jina lake, ambapo kina Juma Lokole kwenye kipindi cha ICU iliyopita walifanya interview na mwanaume ambaye sasa hivi ni mume wa Shamsa Ford au bwana wa Shamsa Ford. Ameacha naye familia yake, mke wake anamlilia, anadai kwamba Shamsa Ford ni mwanamke mbaya sana. Shamsa Ford ni mwanamke mbaya sana.
Amechukua mume wake angali bado ana mtoto mchanga kabisa pale ambaye anahitaji malezi ya baba na mama, mtoto mchanga. Wanasema mtoto alikuwa hana hata miezi miwili sijui. Mwanaume tayari akawa ameshatoka nyumbani na ameenda kabisa kuishi na Shamsa Ford. Kwa sasa yule mwanamke akawa analia kwelikweli kwa uchungu. Anasema kwamba Shamsa Ford namchukia duniani mpaka ahera na sitokaa nije msamehe, Mungu anisamehe. Naona bwana akina Juma Lokole na wenyewe wakaanza kulia pale, akina Maimartha wakaanza kulia pale baada ya kuona yule mwanamke anaongea maneno mazito kwa uchungu. So wakaguswa kina kamanda mzee Mkavu akaanza kulia pia. Wameguswa kwamba bwana da kuibiwa mume aisee wagi naumiza sana. Na Shamsa Ford baada ya kumpigia akamwambia unamjua binti mwanamke fulani fulani ambaye yuko sehemu fulani, akasema mimi simjui huyo. Wakati wanafahamiana fika. Unaona bwana. So yeah. Sasa hii issue pia naona imetokea hapa kwa huyu Jembe One. Watu wanamwambia Rashidi, Rashidi umetelekeza familia yako na kulelea, umeenda kuishi na Esma Platnumz. So maanake watu wanamfahamu. Na hawa wanawake wenye pesa hawa unaambiwa kwa kuchukua waume za watu na kuwafungia ndani ni hatari. Kama ambavyo Zanzibar Swedi pia aliweza kutuhumiwa kwamba Shakibu alikuwa ni mume wa mtu ambaye alimchukua, alikuwa mume wa mtu ambaye alimchukua kutoka kwa mke wake, kwa mkewe, na Zanzibar Swedi akaja akamfungia ndani kwa sababu ya pesa zake. Yule mwanamke anasema Zanzibar Swedi ametumia uwezo wake wa kipesa kumchukua mume wangu. Kwa hiyo ni hatari kweli yani. Ni hatari kweli. Sasa hivi wanasema kwamba duniani hakuna cha peke yako bwana. Cha peke yako ni kaburi. Cha peke yako ni kaburi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.